Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo mambo ni mengi, leo mambo ni moto huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa bwana, jambo la Hamisa tuko nalo na tunatamba nalo mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwa taarifa nyingi nyingi na habari za kutosha. Sasa hapa ni kwamba kwanza tunaanza na issue ya mahari. Leo kwa sababu leo ni mahari day, kwa hivyo mahari zimetoka kwa mujibu wa Juma Lokole, mahari zimetoka ng'ombe 30 pamoja na pesa keshi taslim milioni 30. Ng'ombe 30 na pesa taslim cash milioni 30. Kwa hivyo utapiga hapo hesabu kwamba mahali ni kiasi gani. Sasa kuna video hapa mbalimbali ambazo zinaonesha ng'ombe zilivyoletwa, zimeletwa kwa njia ya zimebebwa kwenye malori. Unaona bwana, zimebebwa kwenye malori na ng'ombe ziko 30 na pesa keshi milioni 30. Na kama huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo ng'ombe 30 milioni 30 na ghorofa. Anasema he, basi Tanzania mwanamke wa kwanza kuolewa ni Hamisa Mobetto.
Iko bize naangalia mali ya binti yangu. Hajaolewa na juzuu, kaolewa na ming'ombe. Hii si mingapi? Hii mingapi? Mama yangu, what the heck? What the heck? Ah! Ng'ombe wenyewe amefurahi, ng'ombe wenyewe amefurahi, ng'ombe wenyewe amefurahi, ng'ombe wenyewe amefurahi. Ng'ombe wenyewe amefurahi kwa mahari kwa binti mzuri. Eh? Ng'ombe wenyewe hajanuna, ng'ombe amefurahia kuja kwa binti mzuri kwa mahari. Sema hawa jamani, mngenipa taarifa. Sio ng'ombe mmoja. Sio ng'ombe mmoja, kama mnaweza mkahesabu. Mimi hata makeup kutoka stari. I don't care. Yani, I can't explain about my happiness. I'm fucking happiness. I can't explain things. I don't give a fuck about fucking people on social media. I live my fucking life. Mama yangu, what the heck? What the heck? Ah! Ng'ombe wenyewe amefurahi, ng'ombe wenyewe amefurahi, ng'ombe wenyewe amefurahi, ng'ombe wenyewe amefurahi. Ng'ombe wenyewe amefurahi kwa mahari kwa binti mzuri. Eh? Ng'ombe wenyewe hajanuna, ng'ombe amefurahia kuja kwa binti mzuri kwa mahari. Sema hawa jamani, mngenipa taarifa. Sio ng'ombe mmoja. Sio ng'ombe mmoja, kama mnaweza mkahesabu. Mimi hata makeup kutoka stari. I don't care. Yani, I can't explain about my happiness. I'm fucking happiness. I can't explain things. I don't give a fuck about fucking people on social media. I live my fucking life.
Kwa sababu kwamba Dylan ana usingizi jamani, anasema wampe kitanda kwanza mdogo wangu. Huyu akasema kwamba umeona huyu akasema kwamba anapiga miayo kwa sababu kwamba ukute kameamka asubuhi sana na shughuli imeshafika, akajalala tena. Akasema pia kwamba shughuli ikiwa nyumbani unapata wapi usingizi? Mimi tu sijalala itakuwa wao. Akasema pia kwamba tukiwaambiaga Hamisa Mobetto ni mmoja tu mwage mnaelewa. Akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba watu wako active sana jamani. Akasema pia kwamba nasemaje jamani, tunawategemea sana kutuletea umbea. Akasema pia kwamba Wanyamwezi oye. Akasema kwamba hatari na nusu hii. Huyu akaja akasema hatari aisee, hatari, sifanyi makosa kuwa shabiki wa Hamisa Mobetto kwa sababu kwamba raha naona mimi jamani. Yakasema pia kwamba du ila waja kwa sababu kwamba kwa hiyo ile milioni 30 haikutosha mai wangu na ng'ombe juu. Yakasema pia kwamba matukio ni mengi, yani mimi sijalala kabisa kwa furaha nilionayo. Sasa kwamba sie Wanyamwezi jamani na ng'ombe lazima. Yakasema pia kwamba du, anasema kwamba hatari kwelikweli.
Huyu akasema pia kwamba la hasidi limuone kwamba la hasidi lisimuone Amini. Okay. Huyu akaja akasema kwamba du, kumechangamka. Yakasema kwamba kimila hakuna mahali yenye thamani kama ng'ombe. Pesa thamani yake hushuka, lakini ng'ombe haijawahi kushuka thamani. Anasema kwamba Hamisa wewe kweli ni kiboko. Au akaja akasema pia kwamba Insta leo imekodiwa kwa muda wa siku 3. Anasema kwamba Hamisa ni hadi kieleweke. Huyu akaja akasema Wasafi watatafuta namna ya kuzima hii kitu kama nawaona vile. Huyu akaja akasema kwamba sisi kama mashabiki tumefurahi sana ise. Mungu amsimamie tu. Anasema kwamba na Aziz Ki awe ndo mume wake wa mwisho, wa mwanzo na mwisho. Anasema kwamba Mungu amejibu kwa wakati. Diamond na familia yake walijua kumdhalilisha sana Hamisa. Hongera sana ise. Anasema huyu Mungu huyu jamani, Mungu hongera sana Hamisa, ikawe heri maadui zako wote wamemuona Mungu wako. Huyu akasema pia kwamba yani ukiwa hauna bando bwana, leo ukichelewa tu unakuta Hamisa kaolewa na kashazaa na watoto juu. Huyu akaja akasema pia kwamba ukisikia star anaolewa ndio inatakiwa iwe hivi sasa. Kwa sababu kwamba kwa kweli Hamisa hongera zako bwana, hadi wivu yani. Kwa sababu kwamba nchi hii hatatokea mdada wa kuisimamisha nchi kwa jambo lake katika kizazi hiki. Hamisa Mobetto ni mmoja tu. Yeye akaja akasema pia kwamba Hamisa ni mmoja tu. Anasema kwamba na uzuri unachangia. Yeye akaja akasema kwamba mmekomesha. Yeye akasema pia kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana ise. Asipende unafiki jamani, heri jambo ni kubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo ndo haya. Huyu akaja akasema mambo ni elelelelele. Huyu akasema pia kwamba kumekucha. Mimi nilijua tu hii shughuli haitakuwa ya hivi hivi. Huyu akaja akasema macho yote yako kwa Hamisa right now. Sema kwamba salute to the queen. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nilisema mimi. Anasema hii shughuli lazima iwe ya moto. Huyu akaja akasema kwamba bwana wote nishawaona. Anasema kwamba kiukweli hii shughuli ni ya moto. Akasema pia kwamba kila mtu leo anaangalia tu kuhusiana na hii shughuli. Huyu akasema kwamba haya ndo mambo niliyokuwa nayataka. God's time is the best. Congratulations to her. Huyu akaja akasema kwamba komesha kudadeki wabaya wako wote leo wakuposti Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu alisema subiri. Anasema kwamba Mungu alisema subiri, tuwe tunaelewa. Kwa sababu kwamba Hamisa mama umejua kunyosha. Umesemwa sana, leo hii kila mtu anakusifia. Vipipi vitamu vipo. Anasema kwamba nogesha penzi usikae kizembe, mtoto wa kike. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kwa ubaya, lakini hii shughuli ni ya moto. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje leo mtaongea yote. Mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema leo tutakoma jamani, tutasema kila kitu. Leo mchawi ni bando tu. Akasema pia kwamba kumeanza kunoga. Kwa sababu kwamba leo waja ni kuweka mabando ya kutosha tu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, hongera sana kwako baby girl Hamisa Mobetto, Allahumma barik. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli leo kweli leo Aziz Ki anaoa, kweli leo Hamisa anaolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, anasema kwamba hii shughuli jamani, akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo, anasema kwamba mbona kama hapa tumepigwa jamani. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba uwi jamani, mimi nafurahi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba leo ni hatari, hakuna kulala. Kwa sababu kwamba leo mchawi bando tu. Kwa sababu kwamba hii inaitwa haters will become believers. Kwa baada hiyo inaitwa ni haters will become believers. Hizo ni comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.